Bila shaka uko vyema, karibu na kualika hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na tuanze kutazama kuhusiana na kile ambacho kinahusisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Benki ya Taifa ya Biashara NBC zimesaini mkataba wa miaka 3 udhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo sasa kwa msimu huu kuanzia 2021-22 NBC watakuwa wakitoa bilioni 2.5 bila kodi ya ongezeko la thamani. Mkurugenzi mtendaji wa NBC Theobald Sabi amesema ubora na sifa za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambayo rasmi itajulikana kama NBC Tanzania Premier League, umekuwa na kishawishi kikubwa kwao kuwekeza bila kusita.
Kutokana na sifa za Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeturahisishia sisi NBC kufanya maamuzi ya kuwekeza katika mchezo wa mpira wa miguu kwa manufaa ya taifa, kwa manufaa ya tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu na kwa manufaa ya ustawi wa benki ya NBC. Mazungumzo baina ya TFF na NBC yalianza siku nyingi kidogo, na tumefanya uhakiki wa kutosha na kujiridhisha kuwa kuwekeza katika mpira wa miguu ni jambo zuri na sahihi kwa sasa. Vile vile uongozi wa NBC umeridhika na uimara wa uendeshwaji wa ligi ya mpira wa miguu na hivyo imekuwa rahisi zaidi kufanya maamuzi haya ya kiuwekezaji kupitia udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa kipindi cha miaka 3. Uongozi wa NBC umekubaliana na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuwekeza jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 kabla ya VAT kwa msimu huu wa 2021-2022.
Naye Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia ameipongeza na kuishukuru NBC kwa kukubali kudhamini Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na huu unakuwa ni mkataba mnono zaidi wa mdhamini anayechukua jina la Ligi Kuu.
Niwapongeze benki ya NBC chini ya mkurugenzi mkuu Ndugu Sabi kwa kuwa wadhamini wakuu wapya wa ligi yetu, hivyo kufanya kazi na TFF pamoja na bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPLB, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi yetu. Hili pia ni ambalo linaleta ufanisi mkubwa tu. Bodi inasimamia ligi zake zile kuu tatu. Sisi kama TFF ni wasimamizi sera na maendeleo. Kama alivyoongea mkurugenzi mkuu, mkataba huu ni wa miaka 3 na mwaka wa kwanza tunaanza na shilingi bilioni 2.5 bila vati, lakini kutakuwa na ongezeko kwa miaka inayokuja kwa sababu kutakuwa na mazungumzo yatakayo yanaendelea. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mkataba wa kwanza mnono kwa title sponsor toka tumeanza kwa ligi kuu yetu.
Wachezaji wa zamani wa Tanzania nao pia wamezungumzia udhamini huu wa NBC kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Hatua hii ya TFF, bodi ya ligi kwa kushirikiana na NBC. Sasa tayari tunajua ligi imebadilika, NBC Premier League. Unazungumziaje?
Jambo kubwa kwanza ni kuwashukuru TFF kwa kazi wanaoifanya, mpaka wafadhili wanajitokeza kutaka kudhamini swala letu la mpira. Unajua tofauti na tulipocheza sisi ile miaka 70 ilikuwa hakuna wafadhili. Ilikuwa watu unacheza unalipwa mshahara ofisini kwako wala sio kwenye klabu. Kwa hiyo sasa hivi pesa zipo zinapatikana. Sasa ni juu tu ya wachezaji nao kujituma kuhakikisha kwamba kila anayejituma make aweze kupata ushindi.
Ili mradi apate hizo pesa ambazo zinatolewa na wadhamini.
Ni kweli ligi yetu sasa hivi ni moja ya ligi nzuri sana kama inavyoonekana, lakini mimi ushauri wangu kwenye masuala ya ubora wa ligi isiishie tu katika masuala ya kupata pesa nyingi, lakini ni jumla ya TFF na klabu za ligi, utendaji wao namna gani, manake klabu zinakuwa zina sura ya ubora katika utendaji wa kazi, kama vile klabu hazina wachezaji ambao watawategemea kwa miaka ijayo. Wengi wamekuwa wanategemea wageni, kwa sababu ubora huu kwetu sisi usishie tu katika sponsors, usishie katika sisi wenyewe kama klabu. Klabu hazina mwelekeo wa kuwa zinalea wachezaji vizuri, viwanja vibovu. Kwa hiyo mimi nafikiri ubora uje katika nyanja zote, sio kwa kupokea mapesa tu, na katika utendaji wa kuweza kuhakikisha kama kweli tunapata wachezaji wa kwetu locally ambao tunawalea mpaka wanakuja kuwa kubwa, kwa sababu sponsors mwisho baada ya muda wanaanza kuwa wanachoka.
Kikubwa zaidi ambacho nakiona mimi kwenye hafla hiyo tisaini ni kupunguzia makali vilabu, hasa vile ambavyo havina wadhamini, ni jinsi gani ya kutoka point A kwenda point B. Kwa hiyo kwa upande wa vilabu itakuwa na ahueni kubwa sana juu ya udhamini huu ambao leo hii wameingia NBC na TFF.
Tunaona ushindani utakuwa mkubwa, lakini pia hata sasa ubora wa ligi utaongezeka.
Ushindani kwa ni mkubwa, ubora wa ligi utaongezeka, ila mimi niwaombe tu kwa upande mwingine binafsi kama watu wa Azam, kwa sababu wao ndio wadhamini wakuu wa kutangaza ligi hii. Maelezo niliyosikia hapa ni mazuri kwamba wanajaribu kuboresha jinsi gani ya utangazaji, lakini pia ningeomba upande wa kamera, wanasema VAR, ili angalau uliwekwe vizuri ili kusiwe na ile sitofahamu kwamba referee kafanya hivi au goli limeingia alikuingia. Na mimi moja kwa moja nawaamini Azam juu ya uwekezaji wao na mipango yao waliokuwa nayo, huenda pale ambapo tunapopataka sisi tukafikia mahali pazuri.
Na niwaombe kwamba sasa wachezaji wa ndani waweze kuona kwamba wana deni zito, kwamba kama shirikisho na wadau wengi ambao wameweza kukaa chini na kuweza kuibrand ligi yetu na kuweza kupata sponsor kubwa. Kwa hiyo ina maana kama Rais alivyotueleza kwamba vilabu sasa hivi zitakuwa vina uwezo wa kuweza kuwahudumia, usafiri, mishahara. Sasa ni deni kwao sasa kwamba pambane. Nategemea mwaka huu kwamba wameanza vizuri, nategemea mwaka huu angalau wachezaji wa ndani tuweze kutoa mfungaji bora. Ile itakuwa faraja sana kwangu kwa sababu hakuna kisingizio. Haiwezekani kwamba wageni wanakuja wanaweza kuwa wafungaji bora karibia misimu yote iliyofuata. Na nadhani Bocco atajitahidi, nadhani kwa watu ambao wamemfuatilia ni hajaanza vizuri, lakini nadhani kuna wakina Mayanga, wachezaji wengi ambao wataweza kujitolea ili waweze kuconvert ili mwaka huu tena tuweze kuchukua ufungaji bora kwa wachezaji wa ndani.
Na kwa niaba ya klabu zote 16 zinazoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara, uongozi wa Biashara United wenyewe umelipongeza shirikisho la soka Tanzania TFF na NBC kwa kuingia mkataba huo wa udhamini wa ligi hii ambayo rasmi sasa ni NBC Premier League.
Uongozi wa Biashara United tumeupokea udhamini huu kwa mikono miwili kabisa, na sisi kama viongozi wa Biashara United tuwapongeze sana TFF kwa jitihada wanayoifanya ya kuboresha ligi yetu, na ligi imeonekana kuwa na ushindani na kila mtu anaona na kila mtu anatambua ligi ya mwaka huu ni ya moto. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuiamini TFF kwa kazi wanayoifanya, na sisi vilabu vya ligi kuu tuone kabisa ni jinsi gani tunaweza kuweka ushindani kutokana na udhamini huu. Leo tumeshuhudia tena mdhamini wa tatu, na ni mdhamini wa ligi na ndiye mdhamini mkuu wa ligi. Wakiweka sahihi, tuna hakika fedha hizi tutazitumia kwa malengo ya kuboresha ligi yetu. Hatutafanya tofauti na hiki TFF wanachokifanya. Fedha italenga kusafirisha timu, kulipa mishahara, kulipa stafu, angalau ligi yetu ionekane kweli inazidi kuimarika siku hadi siku.
Ni ligi ya mabilioni ya pesa. Azam TV haki za matangazo ya television, TBC haki za matangazo ya redio, lakini rasmi NBC mdhamini mkuu huyo wa ligi. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tarejea. Karibu, tumerejea na tuendelee na yale ambayo tuko nayo. Timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kesho itakuwa ikikabiliana na timu ya taifa Benin katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia la Qatar ambao utachezwa saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen pamoja na nahodha msaidizi John Raphael Bocco wamezungumzia maandalizi ya mchezo huo ambao mashabiki 10,000 ruksa kuingia uwanjani.
Now we are going into the second round, back to back versus Benin.
Sasa tunakwenda mzunguko wa pili mfululizo dhidi ya Benin.
The players and me, we have a dream.
Wachezaji na mimi tuna ndoto.
We have a dream to be on top of the table when we have finished the match against Benin.
Tuna ndoto ya kuwa kileleni mwa kundi tukimaliza mechi dhidi ya Benin.
That's our dream. That's what we want to achieve.
Hiyo ni ndoto yetu na ndicho tunataka kufanikiwa.
So we know it can happen because we have a strong belief in each other, in the team, and also the confidence after getting point in the first two games is growing, and we are playing at home.
Tunajua inaweza kutokea kwa sababu tuna imani thabiti ndani ya timu na kujiamini. Baada ya kupata alama katika mechi mbili kunaongezeka na tunacheza nyumbani. Angalau tutakuwa na mashabiki 10,000. Hilo ni zuri na tuna furaha juu ya hilo.
We can have at least 10,000 spectators now. That is very good.
Tunajua uimara wa Benin na tunajua wana timu nzuri.
We are very happy about that. We know the strengths of Benin, and we know they are a strong team.
Asilimia 90 ya wachezaji wa Benin wanacheza nje, hususan Ufaransa katika Ligue A na Ligue 2.
90% of the players from Benin are playing abroad, mainly in France, where they play League One or League Two.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo. Tupo tayari kuweza kwenda kuipambania nchi yetu. Tunajua jukumu lilokuwa mbele yetu ni kubwa, lakini tuna imani kwa dua za Tanzania na juhudi ya Tanzania tutakuwepo kesho, tunawakilisha Tanzania wenzetu waliokuwa wengi zaidi. Tunaamini mchezo utatuendea vizuri. Kikubwa tunachojivunia, tunacheza katika ardhi ya nyumbani na mara nyingi tukicheza nyumbani tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuendeleza kitu hicho na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata ushindi. Kikubwa tunaomba Tanzania watopata nafasi hii ya kesho kuja uwanjani kuweza kutusapoti, waje waweze kuisapoti timu ya taifa, wachezaji wao, Tanzania wenzao, kwa imani kwa sisi tutaenda kuwakilisha Watanzania wote vizuri na nchi yetu vizuri, na tunaamini tutapata matokeo mazuri na tutakuwepo tunaongoza katika ile group ili tuweze kufanya vizuri kwa michezo inayokuja.
Mkoani Manyara, mashabiki wa soka na wenyewe wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa kesho kati ya Tanzania na Benin. Kubwa wanaamini Stars itafanya vyema na kuvuna alama tatu.
Mchezo huu wa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021 kimsingi ni moja ya mchezo ambao timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakitumia ardhi ya nyumbani lazima wahakikishe wanapata ushindi kwa sababu ni mchezo muhimu. Benin tunawafahamu, sio kwamba ni timu nyepesi kama watu wanavyodhani.
Mchezo wa kesho Taifa Stars na Benin, mimi na matumaini makubwa katika nchi yetu ya taifa, Taifa Stars watashinda 2-1. Hayo ndio matumaini yangu na natakia kila la heri, nawatakia mazoezi mema na mazuri pia.
Kuelekea siku ya kesho ambapo kutakuwa na pambano kati ya Taifa Stars na Benin, kiukweli naiombea heri timu yangu Taifa Stars, timu yangu ya taifa ambayo timu inayowakilisha taifa. Yaani naiombea na kuitakia ushindi mkubwa sana.
Mimi nawatakia ushindi mzuri sana kwa timu yetu ya taifa kwa sababu naamini kuna kikosi kizuri. Tunaamini wachezaji wetu kupitia timu yetu ya taifa kina John Bocco, Mzamiru Yassin, tuna viungo wazuri, tuna midfielder wazuri. Kwa hiyo naamini watashinda, na pia vile vile namwamini babu yetu yule Poulsen ambaye ni kocha wa timu ya taifa ambaye anafundisha vizuri.
Mkoani Iringa, mashabiki wameonyesha matumaini yao juu ya Taifa Stars pia kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya Benin.
Mimi ninakiamini kikosi na ninatoa wito kwa wachezaji kwamba mamilioni ya Watanzania tuko nyuma yao, lakini jambo moja tu, siku ile na Madagascar tumeongoza goli 2, wakarejesha goli 2, tukapata goli la 3. Wito wangu kesho, tukipata ushindi wa mapema tuulinde, isiwe kama siku ile ya Madagascar. Tuharakishe ndani ya dakika 30 tumepata magoli mapema na tuyalinde. Hiyo itatupa confidence tunapoenda kurudiana nao kule Benini, tutakuwa tunaongoza kundi, lakini pia itatuweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda hatua inayofuata.
Timu yetu ya taifa imebeba nembo ya utaifa wetu.
Kwa hiyo sisi lazima tutangulize maslahi makubwa ya kizalendo kuhakikisha tunakwenda kuishangilia timu yetu na kuiunga mkono kwa sala, maombi, dua, tuhakikisha tunapata ushindi. Maanake tunachokihitaji zaidi ni kuona timu yetu inafanya vizuri ili kwenda kwenye World Cup. Maana ndio msingi mkubwa. Naamini wachezaji wana hali, wanajua nia ya Watanzania kwamba wamebeba nini kwenye mioyo yao kwa ajili ya Watanzania.
Tutoe sapoti kwa timu yetu ya taifa. Haya malumbano mengine, hata kama mtu unamtaka umtaki, havihusiani, kwa sababu Taifa Stars inapofanya vizuri, timu yetu inapo, hata katika soka tunapokuwa katika viwango vizuri vya FIFA inasaidia.
Nako mkoani Rukwa, mashabiki wa soka wamewaomba wachezaji wa Taifa Stars kujituma katika mchezo huo wa kesho.
Iamini Taifa Stars kulingana na coach ambavyo alifanya uchaguzi wa wachezaji na namwamini mwalimu kwa sababu uko serious na vijana wake na naipenda Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ninachoweza kusema, tunachotarajia sisi tufurahishwe na vijana wetu, wao kujituma na kuweza kuhakikisha kwamba wanafata zile kanuni zote za kimchezo ambazo pia wanafundishwa na mwalimu wao. Kwa hiyo wakizingatia yale ambayo wanafundishwa na mwalimu wao na wakajituma wao wenyewe kiakili, kifikra na kusema kwamba sisi tunachohitaji ni ushindi, tuweze tukafika kwenye kombe la dunia. Tunaweza Watanzania. Kwa hiyo pia na hamasa kwa nchi yetu ya Tanzania, tuwape hamasa vijana wetu, tuwatie moyo ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nina imani na kikosi kinaweza kufanya vizuri.
Taifa Stars na Benin naiona kivingine kwa sababu kocha kwanza tuliye naye Kim Poulsen anaijua vizuri timu ya taifa kwa sababu amekuwepo hapa nchini akifundisha vilabu vyetu ndani ya nchi hii. Kwa hiyo anawajua wachezaji wake. Lakini pia sina mashaka kwa sababu soka letu la Tanzania limekuwa, nina matumaini makubwa kwa sababu sasa tumeshakuwa na wachezaji ambao wana uwezo na viwango vya kimataifa kama Mbwana Samatta na wengine kama kina Msuva. Kwa hiyo naamini kikosi cha ambacho Kim Poulsen sio chini ya matatu, na uhakika Kim Poulsen amejipanga kivizuri kuhakikisha kwamba mechi tunapata sio chini ya matatu, na uhakika.
Ukiangalia kikosi cha Taifa Stars kipo vizuri, maandalizi yapo vizuri, wachezaji wote wapo physical and mental. Utamwangalia beki kama Kibwana Shomari amerudi kikosini, ameitwa, ameaminiwa na mwalimu Kim Poulsen, kijana ambaye ana
Kila la heri Tanzania, kila la heri Taifa Stars. Uongozi wa Yanga umetangaza kwamba umeandikia barua bodi ya ligi ya Tanzania kuijulisha mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC ambao utachezwa Oktoba 30 mwaka huu, utafanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid huko Arusha badala ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Kama management ya klabu ya Yanga na uongozi tumejadiliana kuona kwamba namna gani tunaweza tukawafikishia au tukawafikia wananchi wetu kwa burudani ya mpira. Na hivi sasa tumeandika barua TFF kuwajulisha kwamba mchezo wetu mkubwa wa pili kwa ukubwa kwa hadhi ya timu na mambo mengine hapa Tanzania against Azam FC ambao utachezwa tarehe 30. Huu mchezo tumeomba kuuhamisha kuupeleka Arusha, kupeleka mchezo mkubwa kwa sababu tayari dabi imekwisha fanyika Kigoma, wameiona, lakini pia Azam na Simba wamekwisha cheza Songea, wameonekana, lakini sasa hii Azam na Yanga nao ende kule Arusha. Hii yote ni kuhakikisha kwamba burudani ya mpira inafika katika mikoa ambayo hakuna timu za ligi kuu. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kesho anaanza ziara katika mikoa sita ya Tanzania bara, akianzia Iringa na baadaye atakwenda Ruvuma, atakurudi katika mkoa wa Njombe, lakini pia atakwenda Lindi, Mtwara na Pwani. Ziara hii pamoja na shughuli nyingine za kikazi, atatembea kwenye matawi na kuzungumza na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunaomba wanachama wa Yanga katika mikoa hiyo mumpokee mwenyekiti, mumpe ushirikiano na mjadiliane naye masuala mbalimbali yanayohusiana na klabu yetu ya Yanga.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars kesho majira saa 7 za mchana kwa saa za Tanzania itacheza mechi ya nusu fainali ya kombe la COSAFA dhidi ya Zambia katika uwanja wa Nelson Mandela Bay. Timzo Kalugira ambaye yuko huko Afrika Kusini amezungumza na Watanzania waishio nchini humo akitaka kujua matumaini yao kwa Twiga Stars.
Hili ndilo dimba la Nelson Mandela Bay, uwanja ambao unachukua takriban zaidi ya watu 42,000, dimba ambalo lilitumika kumtafuta mshindi wa tatu wa kombe la dunia mwaka 2010 hapa Port Elizabeth, Afrika Kusini. Michuano yote ya kuanzia hivi sasa hatua ya nusu fainali na fainali basi itakwenda kupigwa katika dimba hili bora kabisa, dimba ambalo kwa kweli naweza kusema lilistahili kutumika katika hatua ya kumtafuta mshindi wa tatu wa kombe la dunia. Nchi ya Afrika Kusini imejaliwa kuwa na Watanzania wengi hakika, na hapa Port Elizabeth Watanzania wapo wengi sana na walitamani sana kuwa wanakuja uwanjani kuishangilia timu yao ya Twiga Stars, lakini kutokana na gonjwa hili la COVID-19 haiwezekani. Hivyo wamekuwa wao ni watu wa kuombea dua timu yao iweze kufika fainali na kuweza kutwaa kombe hili la michuano ya COSAFA. Sasa twende vijiweni kwao tupate maoni yao, wanaionaje Twiga Stars?
Tuna uhakika Zambia tunawapiga kama kawaida, yani kama tulivyowapiga fainali miaka miwili ya nyuma iliyopita.
Wachezaji wetu kwa kweli ni wazuri sana. Mimi sisemi kwamba naisubiria nusu fainali. Mimi na uhakika tunafika mpaka fainali. Itakuwa tarehe 9 Jumapili.
Naam.
Na zaidi naomba tuiombee dua sana timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars.
Tunaenda kuchukua tena. Yaani hatuna pressure na swala hilo hapo. Tuna uhakika na swala kwamba tunachukua tena.
Katika group stage huwa mara nyingi wanatufunga, lakini kwenye one game
Ya mtoano hiyo
tunawafunga. Na ukiangalia ubora wa timu yetu, ingawa tutapoteza wachezaji.
Kwa mara nyingine tena, Tanzania kesho dimbani, pande mbili, hapa na kule nje. Kila laheri Twiga Stars. Mimi ni Fatma Abdalla Chikao, usiku mwema.